Kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliteremshwa kidogo kidogo kutokana na matukio na wakati mpaka kukamilika kwake kwa muda wa miaka 23.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم اعف عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم تجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم سامح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم صلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم افتح لأمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم أعز أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم انصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم مكن لأمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم أيد أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم وفق أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم احفظ أمة محمد.
Tulianza hadhara kabla mwenyewe ambaye kwamba ndiye mgeni wetu rasmi wa sherehe hajafika. Karibuni, karibu. Sasa hivi Sheikh Zuberi ameshafika, ambaye ndiye mwenye hadhara hii tuweza tukasema. Kwa hiyo tulitia fatha kwa niaba yake, amekuja tutilie fatha tena nyingine ili hadhara sasa ianze. Tulikuwa anza khitma kwanza tu.
Hiyo iliyotiwa tayari.
Hapana, hapana, hapana.
Bisirri al-Fatiha. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Said Umar bin Muhammad Al-Ahdali ni shakiki wa Said Saleh. Kwa hiyo nilitaka dua hii nimkabidhi yeye afanye. Tafadhali Sheikh Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnun waghfir li fima la ya'lamun. Hii ni dua Saidna Abubakar Siddiq alikuwa akiomba. Mtu akikusifu, pitisha kwenye moyo wako, badala ya kuwa na kitu katika ghurur, pitisha kwenye moyo wako Allahumma anta a'lamu binafsi minhum wa ana a'lamu binafsi, Allahumma ana a'lamu binafsi minhum wa anta a'lamu binafsi minni faghfir li fima la ya'lamun waj'alni khairan mimma yadhunnun. Hii ni husnu dhann, lakini mbele ya mashekhe hawa, hasa mbele ya mudir na mbele ya mashekhe waliohudhuria, sisi si watu wa kuomba dua, lakini tutaomba kwa ndimi zao na husnu dhanni zao. Inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie na mambo tuliona katika isti'radh za ulum. Mwenyezi Mungu inshallah yashrah sudura tullab alilmi fi almashariq wal magharib wa fi zahra khasa wa fi alalam amma. Mwenyezi Mungu inshallah yarzuquhum alilm wal amal bil ilm wat tazkiyah wat tasfiya ba'da dhalik. Mwenyezi Mungu inshallah atawaayid hawa wenye kuwasomesha. Allah yahfadhuhum wa yuayyidhum wa yansuruhum wa yuslih dhata bainihim wa yusaffi sudurahum wa yazidhum nuran ala nur waj'al fi qulubihim nuran wa fi qawalibihim nuran wa fi sha'rihim nuran wa fi damihim nuran wa fi lahmihim nuran wa fi 'idhamihim nuran warbutuhum bin nur al-a'zam sallallahu alayhi wasallam. Na kwa haya machache na hii dua kidogo, Mwenyezi Mungu inshallah kwa husnu dhanni zenu na kwa husnu dhann watu ambao walihudhuria, pengine katika sisi hapa hawajumuiki watu 40 illa wafihim wali. Kwa pengine huu wali hakuna mtu ambaye aweza kukaa naye karibu, mchafu, rubba ash'atha akbar law aksama ala Allah la abarra, hauwezi hata kukaa naye. Huyo alokaa naye ambao umeona mchafu, ana mavumbi, pengine yote mamate mbele yako. Rubama tuqbalu aljam' bihi, huyo ambaye aweza kumwona mbona hana ilmu, hana chochote, hajui lolote, hajasoma tafsiru alquran wala hajui sarfa wala hajui nahwu, lakinahu muqbil ala Allah subhanahu wa ta'ala wa mandhur min qibali arrahman. Au mtu pengine yuko nyuma, au mtu yuko mbele, au haswa waliohudhuria la nashuku fihim, Waliohudhuria wote la nashuk fihim, na wote ambao ni katika ulama na wazee wetu walioko mbele na mfano wao almudir na mfano wao shekhe mkubwa waliohudhuria, inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka zao, inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka zao atutakabalie, na wazazi Mwenyezi Mungu awatie himma ya kuwasomesha watoto wao inshallah, na awawezeshe kuwasomesha watoto wao, na wawape subra wakiona watoto wao wanapata shida katika kusoma. Na tulabul ilmi Mwenyezi Mungu awakundue vifua vao, awajaze nuru ya mahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lianna alilm bidun mahabbati nabi sallallahu alaihi wasallam la yataatta, la yataatta, la yataatta. Ilmu bila mahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kustakiri kwenye moyo haingii, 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 na ikiingia huwa yaitwa maalumat. Kwa mfano, maalumat ni kujua habari nyingi na information nyingi. Mchina yajua anatengeneza, anafanya nini, Mjapani anatengeneza, mwingine anapanda juu, na zote hizi zaitwa maalumat, la yusamma alilm. Alilm farq na afwan, na naingia kwenye kuzungumza, lakini nasherehesha kidogo, afwan habib, kwa sababu tumezoea khitaba labda, lakini muhimu hii khitab ienda kwa talibul ilm. Siwezi kuzungumza na mashekhe zangu, mbawa hizo sina, lakini tulabul ilm mfano wangu naweza kuambia jambo. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Sisi tufurahi kweli aya hii. Sema ya Mtume Muhammad, hawalingani wale wanaojua na wale wasiojua. Lakini hii aya ivute nyuma kidogo, kuna sifa, kuna na sampuli ya hawa alladhina ya'lamun kuwa ni tofauti na alladhina la ya'lamun. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna alladhina la ya'lamun. Ikiwa zitakuwa una tahqiq ya al-qunut, al-khushu', al-khudu', talib al-ilm, hadha al-kalam muwajjah ila talib al-ilm, al-khudu' wal-khushu' fi ana'i al-layl sajidan qa'iman tahdharu al-akhirah, yani takhafu rabbak wa tarju rahmatah, fik awsaf ar-raja, la yastawi mithlak, la yastawi walladhina la ya'lamun. Hapo sawa. Lakini kiwa hakuna awsaf, la qiyamul layl wala buka min khashyati al-layl, hakuna kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna qiyamul layl mfano mwenye kuzungumza, hakuna khushu, hakuna hudhur ma Allah, hakuna salata ala nabii, hakuna juzu moja ya Qur'ani kwa siku, hujawahi kumlilia mtume wa mtamani kumuona, hujawahi, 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 wewe huko kwenye fungu alladhina la ya'lamun, toka. Hata ukajua, hata ukafahamu, hata ukawa nahu na sarfa, zote hizi ni alati za kufikisha hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu tulabul ilm na kila alohudhuria, Mwenyezi Mungu ajalie inshallah qanitin fi ana'il layl, qaimin sajidin fi ana'il layl, tabki uyunana khashyatan min Allah wa tahriq qulubana muhabbatan li rasulillah. Inshallah Mwenyezi Mungu aturuzuku hizi katika mawahib adhima, na wahifadhi mashekhe zetu na waayid mashekhe zetu. Awakumullah, hafidhakumullah, nasarakumullah, ayyadakumullah, aslaha dhata bainikum Allah, jamaa shamlakum Allah. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa haya machache, wal afu wama kumna illa imtithala al-amr wa rajaan lin-nadhar wal madad min mashaikhina wal afu.
Naam, watukufu wa Islam, tuko mwishoni hivi sasa. Tunamkaribisha mgeni wetu rasmi Sheikh Zubair bin Yahya kutoka Dar es Salaam. Sheikh, wewe si mgeni hapa Zahrau, ni mahala pako, kwa mpenzi wako, rafiki yako, hadhara hii ni yako. Tutakupa maiki hii uogelee kiasi unachopenda, ogelea kiasi unachopenda wewe mwenyewe bila ya wasiwasi. Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu Islam, mengi ya kuzungumza yameshazungumzwa na vijana wetu. Tumestafidi kiasi cha kupata faida, lakini Maali al-Mudir mwanzo alisema leo imeamuliwa hapa ni uwanja wa Qur'ani, na ndio mwanzo ikaanza Qur'ani na kuelezewa Qur'ani katika harfu saba, maana ya harfu saba, lengo la harfu saba. Kwa vile huu umeamuliwa leo ni uwanja wa Qur'ani, na mimi inshallah kwa dakika 3-5 taielezea kidogo Qur'ani. Hakuna kati yetu inshallah asiyejua Qur'ani. Lugha hii ya Kiarabu hapo zamani ilikuwa ni lugha ya kawaida, ilikuwa haina hadhi yoyote wala haina jaha yoyote wala haina sharafu yoyote, kwa sababu ilikuwa lugha ambayo ndio hiyo hiyo wanazungumza wenye kuabudia masanamu, wanazungumza walevi, wanazungumza na watu kadha wenye lugha hiyo. Lakini lugha hii imekuja kupata sharafu baada ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuhudhuria katika mashindano ya lugha, wala hakuwahi kuhudhuria sehemu ambayo kuna washairi. Kwa hivyo ilivyoteremshwa Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawashinda wale watu waliokuwa kito mabingwa wa lugha ya Kiarabu. Hii kutokana na Qur'ani. Na Qur'ani ni muujiza ambao usiokwisha. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Na Ramadhani ambayo ndio hiyo tunaisubiri baada ya siku 20 kumalizika. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe umri na uhai na uzima, tuifunge Ramadhani hiyo na nyingine na nyingine. Ndio mwezi ambao ulioteremshwa Qur'ani. Qur'ani imeteremshwa mara mbili. Mara ya kwanza ndio ile kuteremshwa Qur'ani jumla wahid kutoka katika Lauhil Mahfudh Ikateremshwa mpaka katika Baitul Izza min samai dunya. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, iliteremshwa yote Qur'ani. Baada ya kutoka pale kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliteremshwa kidogo kidogo kutokana na matukio na wakati mpaka kukamilika kwake kwa muda wa miaka 23. Hata makafir walikuwa wakijiuliza hilo, kwa nini hii Qur'anu haikuteremshwa mara moja kama vilivyoteremshwa vitabu vingine vilivyopita kwa mitume? Mwenyezi Mungu akasema kadhalika linuthabbita bihi fuadak, imeteremshwa hivi kidogo kidogo ili moyo wako upate uimara, upate nguvu, upate ustahimilivu. Na mtu yoyote mwenye kuhifadhi Qur'ani, mtoto yoyote mwenye kuhifadhi Qur'ani hawezi kushindwa somo lolote katika masomo ya kidunia. Ukihifadhi Qur'ani, somo lolote katika dunia halikushindi na utalipata 100 kwa 100. Sasa Qur'ani ilivyoteremshwa mbali na tunavyoiona hivi sasa ni mbali. Sasa hivi Qur'ani iko kuanzia Suratul Fatiha imemalizikia Suratul Nas. Lakini mlolongo huu sio mlolongo ambao ndio ulivyoteremshwa Qur'ani. Qur'ani imeteremshwa leo sura hii, kesho aya hii, kesho kutwa aya hii, kutokana na matukio. Na hiki ni kitabu cha muujiza. Wakati mwingine kama walivyotusomea wasomaji hapa, Qur'ani ilikuja kukusanywa na maswahaba. Kwanza mkusanyaji mkubwa wa Qur'ani alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe. Ndani ya mwezi wa Ramadhani alikuwa anasoma Qur'ani, anaikusanya Qur'ani, anasoma Qur'ani. Jibrilu alayhi salatu wassalam anaangalia Lauhil Mahfudh, kwa sababu Lauhil Mahfudh ndio sehemu ambayo ilipotoka Qur'ani, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, bal huwa Qur'anun majid fi lauhin mahfudh. Na pembeni mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo sahaba Ubay bin Ka'bi radhiyallahu anhu. Ubay bin Ka'bi yeye ndio alikuwa mwandishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Qur'ani. Mtume anasoma, Ubay bin Ka'bi anaiandika ile Qur'ani. Vile vile wakawa maswahaba wanaandika Qur'ani kisha wanasoma, wanaandika, wanasoma. Alipokuja kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikabidi Qur'ani ikusanywe ili na sisi mwisho wa dunia huko tuipate. Katika khilafa ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, aliashiria au alitoa ushauri Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu kumwambia Abubakar Siddiq kwamba tuikusanye Qur'ani, yani tuiandike Qur'ani katika sehemu moja, kwa sababu maswahaba wengi mahufadhi wa Qur'ani wamekufa katika Ghazwat Muta. Ghazwat Muta walipigana maswahaba kupigania Uislamu. Wengi waliofariki pale walikuwa mahufadhi wa Qur'ani. Wanazuoni wanasema Muta ni karibu ya huku Saudi Arabia ikipakana na Jordan, wengine wanasema na Syria. Sehemu ile maajabu kwamba watu walikuwa hawajui kama hapa ndipo walipozikwa maswahaba. Serikali ikataka kupitisha barabara mwaka 1972. Katika kutaka kupitisha barabara pale wakachimba ile sehemu mwaka 1972, ni miaka hivi karibuni. Kuchimba ile sehemu wakakutwa wale maswahaba wapo. Tumswalini Mtume. Hawakufahamika kwamba wale maswahaba mpaka walipofukuliwa wakakutwa na vilemba vyao vile vile, maiti zile zilikutwa zinachuruzika damu, zinachuruzika damu maiti walopigana vita vya Muta mwaka 900 sijui 700 na ngapi huko, mwaka 600 mpaka mwaka 1972, si chini ya miaka 800 au 900, wakakutwa wale watu wanachuruzika damu katika miili yao, zile sehemu ambazo walizopigwa mapanga. Wakatokea waandishi wa habari wakapiga picha, wakazipiga picha zile maiti. Serikali ikasema basi pafukiwe na hapa pajengwe. Lakini cha ajabu, picha zote zilizopigwa pale walizopigwa wale maiti haikutoka hata moja, kama ilipiga hewa tu. Kwa sababu gani? Ni utukufu wa maswahaba na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Picha zote zile zilitoka kama zimepigwa hewani. Na hizi ni karamati. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa karama, wanafanya mambo haya. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Yuko sharifu mmoja amefariki mwaka juzi Nakuru. Huyo akikaa katika hadhara ukipiga picha haitoki picha yako hata chembe, mpaka umwambie bwana, nataka kupiga picha, basi ukipiga itatoka. Akupe ruhusa akwambie haya piga. Ukipiga picha ile itatoka. Ukipiga picha tu hivi bila kumwambia haitoki. Sasa siku moja katika miongoni mwa karama zake watu walikuwa wengi katika hadhara wanataka kupiga na picha mmoja mmoja. Basi wakamuomba akakubali, akasema haya pigeni picha. Kasimama na bakora yake na watu wanapiga picha. Wanapiga picha, wanapiga picha, wanapiga. Sasa alikuwa amechoka kule kusimama. Akasema jamani bado tu. Basi pale aliposema bado tu, picha zile alivyosema neno lile, zile picha zilizoendelea zote hazikutoka. Hakupatikana sura yake. Mawalii wa Mwenyezi Mungu wapo. Sasa baada ya kufa wale maswahaba, Sayyidina Umar akamshauri Sayyidina Abubakar Siddiq, tuikusanye Qur'ani. Basi walikusanya. Lakini baada ya Sayyidina Abubakar Siddiq kupinga kwanza, akasema siwezi kufanya jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilikusanywa Qur'ani wakati wa Abubakar Siddiq na wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu hivyo hivyo. Lakini wakati mkubwa kabisa uliokusanya Qur'ani ni wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Hizi ahruf hizi, wengine walikuwa wanaisoma Qur'ani kwa maana, maana hii ni sawa. Wengine walikuwa wanaisoma Qur'ani kwa kutokana na harfu inavyokubali au na neno linavyokubali. Sayyidina Uthman alikusanya Qur'ani katika lafudhi moja baada ya kuwasikia watu wanaisoma ile Qur'ani, watu tofauti. Wakati yeye ndio khalifa, akamsikia mtu anaswalisha, Anasema amma safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahr